رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حديثه الشريف: استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake, tuyafuate yale aliyotuamrisha na tuyawache yale ambayo ametukataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi kwamba fanyeni, jitahidini kufanya mambo yenu kwa kufanya kwa siri. Fanyeni siri katika utekelezaji wa mambo yenu. Ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho leo kinatusumbua na kama kuna kitu ambacho tunapata hasara ni hili suala la kutokuwa na siri katika mambo yetu, kwani mwanadamu anasahau kwamba katika maisha anayoishi kuna hatari zilizomzunguka kwa ajili ya neema alizopewa na Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, in tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atan yafrahu biha, kwamba kuna watu ambao likikupateni au mkipata jambo la kheri linawasumbua, linawauma ndani ya nafsi zao, na ikiwa mtafikwa na shari yafrahu biha, yani wanapata furaha kwa ile shari iliyokupateni. Wa in tasbiru, na ikiwa mtasubiri, watattaku, na mkamcha Mwenyezi Mungu, la yadhurukum, hayatakudhuru hayo mambo chochote kile ambacho wanakipanga hakiwezi kuwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima ya'maluna muhit, anayafahamu, ameyazunguka yale yale wanayoyafanya. Ndugu zangu, tunaanza mada yetu hii kwa hadithi na aya ili tuwe na tahadhari katika maisha yetu. Tutataja vitu ambavyo au watu ambao inabidi wewe uwe na hadhari kubwa na wao ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kudumu katika neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, ili uepukane na matatizo ya ulimwengu ulivyo. Inabidi kuna baadhi ya watu uwachane nao katika mfumo mzima wa maisha yako, kwa sababu kuwa nao karibu kuna kuharibia neema ulizopewa na Allah. Kuwa nao karibu kuna kupa wewe madhara makubwa katika maisha yako. Kuwa nao karibu kunaweza kuharibu nyumba yako. Kuwa nao karibu unaweza ukaharibu biashara zako. Kuwa nao karibu unaweza ukaharibu familia yako. Katika watu kama hao, wa kwanza al-shakhsul hasid, mtu mwenye husda. Al-hasid, yani yule mwenye husda. Unapoishi katika maisha yako, Jitahidi sana kuwajua watu waliokuzunguka. Unaweza ukaishi na mtu mwenye hasadi halafu we hujui, na ile hasadi ndio inayokuteketeza. Halafu mbaya zaidi, unaweza ukamchukulia kwamba yule mtu ndio rafiki yako wa karibu, ndio mwenza wako, ndio msiri wako, na kila jambo unalomwambia haliwi. Bwana Mwenyezi Mungu akinijalia kesho na mpango wa kwenda Mwanza, kuna gari nataka kununua, basi wallahi hiyo Mwanza hutaiona, kwa sababu uliyemwambia ndiyo sababu ya matatizo yako, lakini sisi hatuwezi kujua. Nimeanza kumzungumzia huyu liannahu akhtara shakhsun fi hadhihi dunya. Nimeanza kumzungumzia mtu hasidi kwa sababu ndiyo mtu wa hatari zaidi katika ulimwengu. Na hasad, kuna watu hawaelewi kwamba inamfikaje mtu. Kuna mtu ana husda lakini hajijui kwamba yeye anayo hasad, au kwa Kiswahili tunaita kijicho. Hajijui kwamba yeye anayo hasad, lakini akiangalia neema ulionayo akaitamani, tayari imeshaingiwa na hasad. Kuna mwingine ana hasad na anajijua kwamba yeye anayo hasad, lakini hana namna ya kujizuia, akitizama tayari. Kuna mwingine anayo hasad na anajitambua vizuri sana kwamba yeye anayo ile hasad na ana uwezo wa kuitumia au kuto kuitumia. Anaweza akajizuia asimhusudu mtu, na anaweza akamhusudu mtu kwa makusudi. Kuna mtu ambaye, tuwe makini sana ndugu zangu na yale tunayoyafanya. Kuna mtu ambaye inaweza ikakufika hasadi kwenye ndoto yake tu, kakuota tu kwenye ndoto yake inakufika hasadi. Na ndio maana tukaambiwa tujikinge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia sura ndani yake kaweka dua ya kujikinga na hasidi anapohusudu, pale aliposema wa min sharri hasidin idha hasad, na utukinge Mola wetu na shari za hasidi anapohusudu. Hili ni jambo ambalo linatuumiza wengi sana na hatujui. Unaweza kukuta mtu ana biashara yake nzuri tu, anakwenda vizuri tu, ana afya nzuri tu, lakini anakuja kufikwa na hasad. Unamkuta yeye mwenyewe afya yake imedhoofika, biashara yake imekufa, anakuwa ni mtu fakiri kwa sababu ya hasad. Ndugu zangu, sisi ima tunajitafutia wenyewe kwa kutokujua, ima tunawapeleka wale tunaowapenda waende wakahusudiwe. Unakuta mtu anamtoa mtoto wake Facebook kwamba simba wangu umemaliza, umeshamaliza msahafu sasa hivi, umehitimu Qur'ani, Mungu akuzidishie sana. Wewe unaona fahari, lakini umemuingiza mwanao mwenyewe kwenye hasadi, umemuingiza mwanao mwenyewe kwenye kuvurugikiwa maisha. Hatufikiri, tunafanya, tunaona fahari. Au huyu ni simba wangu leo amefikisha miaka 7, baada ya miaka 10 yule sio simba wala si kondoo wala sio chochote. Kishafikwa na hasadi na ilikotoka hujui. Kuna mtu Anaishi na mkewe au mwanamke anaishi na mumewe, wamekaa miaka 10 hawajapata mtoto. Wewe Mwenyezi Mungu kakujalia ile ni neema, wa kullu dhi ni'matin mahsud, na kila aliyekuwa na neema nyuma yake kuna hasad. Unashindwaje kujua kwamba mwanao ile ni neema umepewa na Allah? Lakini sisi ndio maadui wa wale tunaowapenda. Ni sawa. Mfano, anakimbizwa mtu ambaye wewe humpendi, ni adui yako, anakimbizwa na polisi, anajificha sehemu ambayo unajua kabisa kama nisiposema mimi hawawezi kumuona. Sasa kwa ule uadui ulionao unaona ngoja nimdhihirishe akome. Ndivyo tunavyowafanyia watoto wetu, kwamba ngoja nimdhihirishe. Kumbe wewe unavyoona ni fahari, kumbe unamuingiza kwenye matatizo, pengine unamvurugia maisha yake yote kwa kuto kufanyaje, kufikiri, kwa kuto kusoma, kwa kuto kuelewa madhara yanayokuja baada ya kufikwa na hasad. Wangapi katika watoto wetu walikuwa ni watoto wazuri, wanasoma Qur'ani, watoto wazuri wanapasi mashuleni, leo wamekuwa wavuta bangi. Wangapi katika watoto wetu tuliokuwa nao hakauki msikitini, yuko madrasa, anasikiliza mawaidha siku zote, na wewe ukaona fahari ukajisifia, leo wamekuwa mateja. Kwa nini? Kwa sababu sisi wazazi hatukuwalinda na shari za wenye shari, tumewaachia wakaingia kwenye moto wa hasadi, wakaungulia huko, na namna ya kuwarudisha hatuna. Kwa hiyo jitahidi sana ujiepushe kabisa kabisa na mtu ambaye ana hasad. Atakuvurugikia, atakusababishia maisha yako yavurugike, familia yako ivunjike, atakuharibia watoto, atakuharibia biashara, atakuharibia kila unachokimiliki chenye neema na wewe. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ambaye unatakiwa ujiepushe sana na yeye, sahibul maslaha, yule rafiki anayekuja kwako kwa ajili ya maslahi tu fulani. Wakati ana shida na wewe unampata saa zote, kwa sababu kuna maslahi yake yapo kwako. Lakini siku ambayo maslahi yake yamekwisha, huwezi kumuona sura yake, na pengine akajiunga na maadui zako kukupiga vita wewe. Almunafiq, huyu ni mnafiki. Yut'inuka fi khalfik, anakuvunja nyuma yako, we huna habari. Wadhararuhu sirriyan, na madhara yake ni asiri, we huwezi kujua. Unashtukizia tu kuna jambo ambalo unataka kulifanya, umelipanga vizuri, unashtukizia limeharibikia njiani. Unapeleka posa kwa mfano ya mwanao, unaenda unaambiwa tutakujibu, unashangaa tu unaambiwa ana mchumba, kumbe tayari keshafika jamaa kamaliza kazi. Tuwe makini na wale watu ambao tunawasogeza na kuwafanya ni vipenzi kwetu. Rafiki wa namna hii lazima atakuangamiza katika maisha yako. Chukulia mfano, umemwita ukamwambia, bana, mimi sasa hivi nimefikwa na shida sana, kuna jambo limenikaa moyoni, natamani nilimalize na sina namna. Kwa hivyo nimeamua iki kigari changu hiki nikiuze hata milioni 8 ili niweze kumaliza hii shida. Yule anayetaka kununua atazunguka yeye aende akamwambia, wewe mshushe utakavyoweza, ana shida huyo, mshushe, ana jambo limemfika hapa, mimi ndo najua. Yaani we mshushe, atakubali tu, hana ujanja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wale wanafiki wale wataingizwa katika ile moto wa chini chini kabisa kule. Ni adhabu ambayo hata makafiri hawajaahidiwa, lakini kwa madhara anayoyaleta Mwenyezi Mungu kampa adhabu iliyokuwa mbaya kabisa. Kwa hivyo unapoishi katika maisha yako, usiishi kwa kujiachia. Kila mtu unamwambia jambo lako. Mtume kesha sema, fanya mambo yako kwa siri, fanya siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wanaondoka kwenda fathu Makka, kwenda kuifungua Makka, aliwaambia maswahaba, jiandaeni. Watu walijiandaa na kutoka, lakini hawajui wanaenda wapi. Abu Bakar ni Siddiq, sahibu yake mkubwa, tena sahibu ambaye hata Mwenyezi Mungu alimtaja pamoja naye kwenye Qur'an, hakujua Mtume anakwenda wapi na wala kapanga nini. Mke wake Bi Aisha hajui mume wake anakwenda wapi, na ndio kipenzi. Baba yake Saidina Abu Bakar anamuuliza, hivi unajua wapi tunakwenda? Amekwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu wapi? Anasema wallahi sijui. Siri, hata mkewe hajamwambia. Sisi tunashindwa. Ukipata kanema kidogo tayari unakimbilia Facebook. Ukipata kadude kidogo tayari unakimbilia wapi? Tizama tunavyojiumiza sisi wenyewe. Ndugu zangu, tuwe makini katika maisha. Maisha haya tunaishi, hakuna ya pili, haya haya. Ukiyavuruga ukaishi kwa tabu, usitegemee raha. Na unayavuruga wewe mwenyewe bila kuangalia wapi unakanyaga. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana sana. Unapokuwa na mtu wako muangalie, muangalie vizuri. Kweli Uislamu umetuhusia hadithi nyingi sana kuhusu kuunga udugu, kuhusu kutenda wema, kuhusu kufanya mema kwa wale waliokuzunguka, lakini ni wale wenye kheri na wewe. Wale wenye shari, Mwenyezi Mungu kakwambia jikinge nao, jikinge nao. Kwa hivyo tuwe makini na maisha tunayoishi. Mtu wa tatu, ashakhsu ghairu amin, yule mtu ambaye haaminiki. Yeye kukugeuka wewe ni saa yoyote, kukugeuka ni saa yoyote, mradi tu anaona maslahi yake yako wapi, anakugeuka time yoyote kwa chochote. Usimwamini mtu wa namna hiyo kwa vyovyote. Mtu wa namna hiyo usimkaribishe nyumbani kwako. Mtu wa namna hiyo usimuonyeshe neema ulizonazo. Mtu wa namna hiyo usimpe sehemu katika maisha yako, kwa sababu kwa kufanya hivyo umejiingiza kwenye matatizo, umejiingiza kwenye mtego, umejiingiza kwenye swala ambalo huwezi kujua namna gani unaweza kutoka. Wangapi walikuwa na marafiki leo ni maadui zao, baada ya kukaa naye kamdhuru na kumdhuru na kumdhuru mpaka imefikia mahala anakuja kumgundua kesha malizika, unabaki uadui na nini na chuki sasa. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu ambao unataka kuwasogeza karibu yako, kwa sababu mtu kama huyo asiyeaminika si kwenye mali peke yake, hata kwenye heshima yako, hata kwenye familia yako. Kuna mtu unamkaribisha nyumbani kwako kwa chakula, anaanza kupepesa macho, anaangalia mara kamuona mkeo, mara kaona hiki. Lakini yule mtu mwenye kujiamini, yule mtu mwema, anasema Al-Qaradawi kwamba unapoingia katika nyumba za watu, kuwa kipofu, kuwa bubu, kuwa kiziwi, hauoni, hausikii wala husemi. Kwa sababu gani? Kuona kwako tayari ni madhara kwa wengine. Kuna kisa kimoja cha Imam Abu Hanifa rahimahullah. Yeye alikuwa akienda kuhutubu katika msikiti kule Basra. Kila Ijumaa baada ya khutba, kuna bwana mmoja alikuwa ameshaweka guarantee kwamba wakitoka anaondoka na imamu kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya chakula kila Ijumaa. Siku moja imamu amefatana na mwanafunzi, yuko na mwanafunzi wake, ikabidi hakuna budi wakamchukua. Wamekwenda, wameandaliwa chakula, wamekula kama kawaida. Imamu anatoa mawaidha, anatoa ilmu katika dini na kadhalika. Lakini Kamuona mwanafunzi wake uso wake umebadilika, amekuwa amesawajika yule bwana. Imamu alipomuona akamuuliza, Mabi, una nini wewe? Mbona umebadilika hivi? Akamwambia, wallahi ya Imam, nimeshangaa sana kwa alichokifanya huyu bwana aliyetukaribisha chakula. Nimeshangaa sana. Nini? Anasema, ilikuwaje yeye akamleta binti yake kuja kutunawisha wakati angefanya yeye mwenyewe ingekuwa bora zaidi, na binti yake ni mzuri katika wazuri. Kwa nini anafanya hivi? Kasema yule si kwa nia mbaya, hakupendezewa kwa sababu anajua kwa watu wengine lile tayari ni tatizo. Yeye ni mcha Mungu, hakupendezewa kwa kile kitu. Imam, Mwenyezi Mungu amwie radhi, akamuuliza, hivi aliyekuja kutunawisha hapa ni mwanamke? Anamwambia, naam ya Imam, wewe hukumuona? Akamwambia, wallahi wallahi, mimi ninakula katika nyumba ya huyu bwana leo miaka 10, lakini sijawahi kujua aliyekuwa anatunawisha ni mwanamke au mwanaume. Tazama watu walivyokuwa wanajihifadhi. Watu kama hawa leo hawapo. Kwa hiyo wewe Muislamu, kuwa makini, jichunge, usiwache vitu vyako vinaonekana, usisogeze watu usiowajua. Wengi tumeharibikiwa. Wangapi leo wameharibikiwa na familia zao? Unamzoesha rafiki yako nyumbani kwenu, anazoea kwako, anamzoea mkeo, anazoea familia yako, mara unastukizia inakuja kesi baina yake yeye na mkeo, tayari nyumba imevurugika. Ikishavurugika nyumba na watoto tayari wamekosa malezi ya baba na mama kwa sababu tu ya kutokuwa makini. Kwa hivyo tuweni makini sana. Kila neema ulionayo kuna mtu yuko nyuma anaihusudu. Kuna watu waovu duniani humu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini. Unapoishi na familia yako, wewe ndio mzazi, wewe ndio mlezi, wewe ndio mlinzi wao. Ama mtu wa nne, ashakhsu malakiyun la yara annahu ala khata'in abadan, mtu yule anajiona kama malaika, yeye hajioni ana makosa hata siku moja, hakosei. Unakosea wewe tu kila siku, yeye hakosei kila siku. Yeye kutoa wewe makosa na kasoro ni wewe, yeye hana kasoro, kama vile ni maasumu. Siku zote yeye yupo kuangalia wewe unafanya nini, wewe unakosea wapi. Huyu ni mtu mmoja mbaya sana, anakuharibu kisaikolojia. Wewe unajenga kutokujiamini kwa yale unayofanya, kwa sababu una mtu ambaye anakudogosha kila siku. Wewe hujui chochote, wewe huna maana, wala wewe hustahiki kupata vitu vizuri, anastahiki yeye tu. Wewe hustahiki kupendeza, yeye anastahiki yeye tu. Wewe hustahiki kuwa na gari nzuri, ila yeye tu. Kila kitu yeye anajiona yuko juu yako. Wewe ndio mwenye makosa kila siku, wewe ndio huna kitu, wewe ndio kadha. Siku zote mtu wa namna hii hakikisha unamuondoa katika maisha yako haraka haraka sana, kwa sababu anakujengea silka ya kutokujiamini, anakujengea silka ya kujiona wewe ni dhaifu, wewe hujui, kila kitu kizuri kipo kwake. Huyu rafiki wa namna hii jitahidi sana. Tunawajua, tunaoishi nao vizuri, lakini tunashindwa saa nyingine ni watu wa karibu, lakini ukaribu ule usikuharibie maisha yako. Mwisho, huyu mtu anaitwa An-Nammam, yule ambaye kazi yake yeye ni kuchukua maneno kutoka kwako Kupeleka kwa wengine na kutoa kwa wengine kuleta kwako. Huyu mtu ambaye akijua siri yako tayari watu wanaijua mtaani, akijua jambo tayari, na yote anayoyatoa kwako kwenda kuyapeleka kwa wengine ni yale alkhabithat, yale mambo mabaya. Huyu mtu anaitwa adhubabi, yani yule mwenye hulka ya nzi. Anasema msemaji, sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilun, ni mtu muovu sana yule ambaye yeye anashughulika na aibu za watu tu. Mithla dhubabi yara mawdhi'u lilali, yeye ni kama vile nzi anaona pale penye kasoro ndio anatua. Adhubabi hawa ni kama vile nzi anatafuta sehemu yenye kidonda, yeye ndio anatua hapo, hawezi kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jitahidi sana sana kuepuka, ili maisha yako yawe na salama, ili maisha yako yawe na amani. Basi angalia wale waliokuzunguka ni watu wa aina gani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena kumcha Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha. Ndugu zangu, hasad ni maradhi ambayo anayapata mtu kwenye nafsi yake, ni maradhi ya kinafsi ambayo yanampata mtu, na ni maradhi ambayo yanamdhuru yeye mwenyewe na yanadhuru waliomzunguka. Ndugu zangu, kuna watu ambao tunawashuhudia hata akisema tu kwamba huu mti huu mashallah, asiposema mashallah, huu mti umestawi kweli huu, shekhe, siku ya pili matunda utayakuta chini. Mimi nimewahi kuona kwa macho yangu. Kuna mtu alikuja, ni mgeni, kulikuwa kuna mti ambao nimeupanda ule unaonukia usiku. Usiku ilipofika, nyumba nzima huwa inaenea ile harufu, kwa sababu ilikuwa ubavuni. Akaja yule bwana mkubwa akasema, mti umestawi kweli bwana, afu unaleta harufu ndani mpaka raha. Na kuapia na Mwenyezi Mungu ni shahidi, siku ya tatu uling'olewa ule mti, umekauka mpaka mzizi, kwa macho yangu na ni nyumbani kwangu. Kwa hivyo usione haya mti umekauka namna hiyo, kama husudu mwanao ana hali gani yule mtoto, halafu wewe unamtoa unamweka Facebook. Wazazi ndio wanaoharibu watoto wao. Hili swala ni la hatari, ni hatari kubwa sana. Ni hatari kwa familia yako, ni hatari kwa mkeo, ni hatari kwenye biashara yako, ni hatari hata kwenye afya yako. Hatari kubwa sana. Na ndio maana unakuta watu wanaharibikiwa, na ndio sasa unakuta wengi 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 sana wapo kwa waganga, lakini sababu ya madhara aliyoyapata ni ujinga aliyoufanya mwenyewe, au sababu ya madhara aliyoyapata mwanaye ni yeye kumtangaza. Simba huyu amefaulu, amepata A ya 12, unamtoa pale na ile kofia ya graduation. Sikiliza, baada ya miaka miwili yule ambaye alikuwa amepata A yuko wapi? Umemuumiza mwanao mwenyewe kwa mikono yako. Unakuta watu wanafunga ndoa, halafu mtu anatoa picha ya dada yake au mdogo wake aliyefunga ndoa. Mdogo wangu, Mungu akujalie maisha yenye heri, anamwekea pale Facebook. Wangapi wanalilia ndoa hawajazipata?
Wewe unaenda kumtangaza ndugu yako, ndio matokeo miezi 2 karudi nyumbani, ndoa imevunjika. Sababu hatujui, mwanamke mwanaume kabadilika tu ghafla. No, umemharibia wewe maisha yake kwa kutaka sifa za kujitangaza. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu, tujue hizi neema alizotupa Mwenyezi Mungu, kuna watu wanazihusudu. Kuna mtu anaweza akakufanyia hasadi wewe kwa kucheka tu, hajui kama una mali huna wala nini. Anapokuona wewe saa zote una furaha tu, kumbe ni ule ucha Mungu wako. Unashukuru kwa kila kidogo anachokupa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, una furaha saa zote. Kila mmoja ukisalimiana naye wewe, alhamdulillah, salama bwana, kheri bwana, neema bwana. Ile peke yake inakufanya wewe uingie kwenye hasad. Haya, niambie, unayejitangaza inakuwaje? Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين، وعدنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم قنا شر المصائب الدنيا أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اكفنا شر الحاسدين وشر الساحرين وشر الحاقدين. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم لا يعجزونك، وإنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر، وانصرنا اللهم من عذاب الآخرة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.